Naye akusaidie kitu, akushauri kitu, yani anakuwaga mbele, yani front, mstari wa mbele. Sitaki kusema nini tumekifanya au nini nimekifanya naye, lakini kafanya vitu vingi sana katika mambo yangu ya hapa hivi karibuni. Kwa hiyo mimi kama mimi nasikia furaha na faraja sana kushare naye na kuenjoy siku hii pendo kutoka kwake.
Kwenye birthday ya Mwasiti na imekuwa birthday nzuri, simple but nice, tumeenjoy. Yeah.
Ya, kikubwa ni kwamba sisi hakuna kingine ambacho tunamtakia bali ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu awepo, tuendelee kuhudhuria sherehe nyingine kama hizi kwa pamoja, kwa sababu kwanza Mwasiti ni she's a very good friend, na ni mtu ambaye kiukweli yani siku zote yuko pale kwenye chochote ambacho kinatokea, na ndio maana hata sisi tulipopokea mwaliko tukasema kwa nini tusije. Kwa hiyo tumekuja tumesherehekea naye vizuri.
Yeah, tumefurahi kiukweli, tumeenjoy sana kuwepo hapa. Tunamtakia maisha marefu, azidi kuwa na nidhamu ambayo yuko nayo, kwa sababu ni mtu ambaye mstaarabu, ana busara, msikivu, ukimwambia kitu ukikosoa anakubali kukosolewa, anakubali kurekebisha kabisa kupitia sisi.
Na vingine anajifunza kupitia
So maisha yanaenda hivyo. Kwa hiyo tunaombea kila la heri, Mungu amsaidie. Sasa ajipange, ameshakuwa mkubwa, amekuwa mdada, atuletee basi na sisi wadogo zetu.
watoto nini, vitu kama hivyo.
Yeah.
Kuwa kwenye birthday ya Chiti Chiti Mwasiti ni kitu kizuri. Unaona tuko wachache, sio kwamba Mwasiti hana marafiki wengi, anao wengi, ila ambao amewachagua leo nadhani ndo uwezo ambao aliokuwa nao. Kwa hiyo ushauri wangu kwa Mwasiti, aendelee kama hivyo ambavyo anaishi na marafiki zake. Nishazungumza especially nidhamu ambayo yuko nayo, aendelee kusimamia hapo hapo kiukweli, kwa sababu nadhani anao marafiki wengi tu, lakini tunaona labda tabia zao ziko tofauti na yeye. So ingekuwa wao, mimi nisingeweza kufika hapa as a president au vipi? Mwasiti najuana naye sasa hivi almost miaka kama 10 nafika kiukweli. Miaka kama 10 nafika, lakini hata siku moja sikuwahi kusikia Mwasiti kapigana na fulani au Mwasiti kajibizana na fulani au Mwasiti sijui anatembea si na fulani. Mimi ni rafiki yangu, lakini huwezi amini, sijawahi kumjua boyfriend wake, hajawahi kunitambulisha boyfriend wake. Yeah.
Namshukuru kila mtu alikuja leo, aliweza kufika. Nashukuru timu yangu nzima. Nikisema timu yangu nzima namaanisha management yangu nzima. Wamefanya kazi nzuri. Kwa mapenzi, najua kila kitu mlichokiona wamekifanya wao. Shukrani nyingine za dhati kabisa ziende kwa Kempinski. Nawashukuru sana. Kiukweli wamearrange kila kitu vizuri kwa mapenzi. Yaani in short ni kwamba nashukuru kila mtu aliyekuja hapa. Umri nilionao naweza kuwa na familia, naweza ni mkubwa in short. Yeah. Kazi nzuri. Niko na timu nzuri, kwa hiyo wategemee kazi nzuri. Sasa tunaanza kufanya kazi in a serious way. Mwanzo tulikuwa tunafanya kazi sisi wenyewe wenyewe, kwa unaamua unachokifanya, ukifanyi hivyo, unaamua mwenyewe maamuzi. But right now unakuwa una watu ambao wanataka ufanye kitu fulani. Sio wewe unataka ufanye kitu fulani, na wanataka ukifanye kwa misingi mizuri pia ya kikazi zaidi. Kwa hiyo ni kitu kizuri zaidi kuwa na watu ambao wana maono yao mazuri kibiashara zaidi katika career yangu. Nawashukuru sana pia na wao, na mwisho kabisa nawapenda watu. Lakini pia naomba mnisamehe kwa wale ambao nimewakosea. Unajua ukiingia kwenye kitu kingine, kwenye umri mwingine lazima uyaone makosa yako. Unanielewa? Na sisi binadamu tunakaa na visirani. Kwa kama niliwahi kukosea last year, naomba nisamehe kwa sababu naingia mwaka wangu mpya. Nashukuru sana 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 familia yangu, nashukuru sana mamangu, babangu. Mimi na babangu tumezaliwa tarehe 1 mwezi mmoja. So mimi ni mzee kabisa. Mimi ni kopi ya mzee Almasi. Happy birthday to me.
Say it again.
Grown and learn.
Say it again.
Happy birthday to me. Nimekuwa na nimejifunza.
Niseme tu happy birthday dada yangu Mwasiti, chiriri chiriri chiriri, lakini sio chiriri chiriri chiriri, ni chiti chiti chiti, au sio happy birthday my lovely sister.
So happy birthday Chiti.
Chiri Wiri, we love you.
Miss Kindeki.
Bye.
Happy birthday.
Mwasiti, heri siku yako ya kuzaliwa.
Unamjua boyfriend wako lakini
Wish you good time maisha yako yote.
tunamstiri hapa na sijui kwa nini hajamwalika.